Nitakupiga na mawe nitakupiga, shetani nitakupiga. Ujambo kwa nyumba hii? Shetani nitakupiga na mawe nitakupiga. Shetani nitakupiga. Ah, ujambo dada.
Sijambo, sijambo, karibu.
Habari ya wewe Masi? Uko salama kabisa?
Niko salama.
Mimi naitwa Pastor Cyrus Jirongo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, ninahudumu na kanisa la Evangelist of God hapa hivi Kinoo. Nashukuru Mungu, Mungu amenituma mahali hapa leo kukupatia unabii wako, kukupatia, kukwambia mambo ambayo yanafanya maisha yako inaenda hivi hivi. Kwanza ninaona upande wa kazi, kazi yako inayumba yumba huku na kule, lakini kiwango ambacho kinafanya kazi yako inasumbua ni watu ambao kutoka kwa ukoo yenu hawataki uendelee, hawataki uendelee. Lakini leo ni siku ya ukombozi. Mungu anasema ya kwamba hata Wanaisraeli walizunguka mara ya 40 walipata mwelekeo na wakaenda Kanaani. Haleluya!
Haleluya.
Kuna jambo lingine ambalo naona linasumbua maisha yako. Usiku naona kuna vitu ambavyo vimechimbiwa huku ndani. Ni vile sina muda, naenda kuona mtumishi mwingine hapa hivi, tuko na revival upande wa town, lakini kuna vitu ambavyo zimechimbiwa huku ndani, zinawadunga dunga usiku, zinawadunga dunga usiku. Roho wa Mungu hawezi danganya. Roho wa Mungu hawezi elekeza mtu ambapo mahali ambapo hapako mambo hayo.
Pastor.
Lakini leo ni siku ya ukombozi. Leo ni siku ya ukombozi. Hata wakati Wanaisraeli walikuwa kule Misri walihangaishwa, lakini wakati ulifika ambao walikombolewa. Na siku ya leo ni wakati wa ukombozi wako. Ni ile tu nataka ujitenganishe, jitenganishe na mambo yote ambayo ni mbaya.
Pastor Cyrus. Bwana asifiwe.
Haleluya, amen, amen,
Hata mtu akifika mahali anaanzanga na maombi.
amen.
Alafu hizo matabiri zako zote hizo zote umezitoa wapi?
Bwana, unajua, acha nikwambie, mimi nanena na Roho, na Roho wa Mungu hawezi danganya venye nimekwambia.
Kitu gani inanisumbua huku ndani mimi kwanza? Roho.
Roho wa Mungu,
Kwanza umekuja ukaniita, sijui umeniita jina gani, ama ulikuwa unaenda kwa nyumba ingine ukakosea, basi si hapo ulikuwa unakuja.
kwani wewe ni
Yeah? Mimi si Masi. Umekuja
wewe, mbona unachanganya roho ama kuna mbona unachanganya roho wa Mungu kwa nini? Mbona unachanganya roho wa Mungu?
Sijachanganya roho, si
Mbona unachanganya na kuna nini nafai? Mbona unataka kutia mtumishi wa Mungu katika majaribu?
Simama, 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 simama hapo.
Wewe wewe una
Simama hapo. Simama hapo. Hakuna penye una.
wewe unataka wewe mimi unataka wewe wacha kelele
Hizi ni nini mnakuja kufanya kwa milango za watu? Hizi ni nini mnakuja kufanya kwa milango za Ah, majirani. Hey, nimemshika leo.
wacha hukumu ya watumishi wa Mungu ni juu mbinguni.
Hizi ni nini? Chukua, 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 chukua kitu kwa mlango wangu kabisa, hata kwa mlango wangu.
Wewe wewe
Mamangu atakuja kwa hii nyumba, alafu unasema nyumba, chukua hii, chukua, chukua.
niwachilie wewe. Wewe
Nasema chukua, chukua na tunaenda na wewe. Chukua.
hizi.